Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabihi lumihi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, watazamaji na wafuatiliaji wa Nadua Online TV, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo nataka nikufundisheni somo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, wala atabahatika kulifanya somo hili inaweza ikawa sababu ya kupata kipato kingi zaidi ama kufanikiwa katika masuala yake mbalimbali. Leo nakwenda kufundisha jinsi gani unaweza kwenda kuikabili migodi yenye madini, yenye majini, yenye aina mbalimbali ya vituko, lakini iwe na aina mbalimbali ya mali ambazo zimeshindikana. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitakwenda kukufundisha njia ama baadhi ya mambo yatakwenda kukusaidia. Kwa wale ndugu zangu waliokuwa Kongo, sema Sheikh, tupo kwenye mambo ya migodi, tunafanya mambo ya madini. Sasa hii sasa ndo somo letu ambalo natakiwa tuanze kulisoma. Nafundisha namba 1, nafundisha namba 2, nafundisha na namba 3. Lakini leo kwanza tutakwenda kufundishana yale mambo ya ndani kabisa, ili mradi wewe uweze kuyajua. Ukishayafahamu hayo, nina imani utakwenda kukusaidia ama utafanya mambo haya pasina shaka mwenyewe kokote ulipo. Mambo matano muhimu sana kuyajua. Kwanza, kufungua mgodi. So sawa. Mbili, kuwafungua wachimbaji wako. Tatu, kuondosha maumari. Nne, kuosha madini. Lakini la tano ama la mwisho, kurudisha maumari. Watu wengi sana watu wanafanya mambo, unashangaa amefanya dua yake, alichukua kwanza, alikuja akafanya kafara, akachinja labda mbuzi ama akachinja hivi, siku akipata madini ama amepata dhahabu, akiondoka harudi. Unashangaa baada ya kurudi tena hapati. Kwa nini? Kumbe wamemruhusu wale mahadimu wa eneo lile apate madini, apate mali, lakini baada ya kuondoka yeye pale hajarudi tena, ama hajasema hata shukurani kwa kupata, ama hajatoa sadaka, ama alivyoahidi vile, alisema labda mimi nikipata almasi mimi, ama nikipata dhahabu, ama mimi nikipata ruby, ama nikipata tanzanite, ama nikipata green tourmaline, ama nikipata sapphire, ama nikipata labda emerald, ama nikipata suja labda nani madini mengi mengi sasa hivi hapo Tanzania, mfano labda kuna wengine nani scoparite, wengine wana madini mengi tofauti tofauti, kina marodilite na safari aina mbalimbali, wengine chinjikara. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kashangaa akasema akapata madini fulani, lakini cha ajabu yeye baada ya kupata aisee umuone tena. Ndio maana unakuta kila siku watu wachimbaji wanakuwa maisha magumu. Kwa nini? Yeye anaweza akafanikiwa kupata dini, lakini hata ile kusema alhamdulillah ama nashukuru au asanteni sana wazee hapa ama mawalio hapa mmenisaidia na mimi nimepata, yeye hajafanya hivyo. Mwisho siku kaenda kwenye kaenda kwa Sri Lanka huko sijui wapi kwenda kuuza, mwisho siku anaenda wanamdhulumu, anakosa kuendelea. Kwa hiyo mambo matano ambayo nitakwenda kukufundisha uyajue, ukiyaweka kichwani wewe mchimbaji, ama wewe unataka kuingia katika swala la madini, ama wewe shehe ambao unasomea watu wapate madini ama mgodi, basi unaweza ukatumia dua hizi hizi ambazo unaweza ukazitumia wewe katika masuala yako ya kawaida, lakini ikikupa njia ambazo zile zinazotumika katika masuala mbalimbali, zile njia za siri zaidi, na imani utashangaa watu wakija pande kwako uje uwafanyie masuala ya madini, utakwenda kufanikiwa. Mfano kuna watu ndugu zangu hapo kule kama sisi shehe, madola yangu hayatoi madini, au hapo geti madola yangu hayatoi madini. Nenda sehemu moja kule nani, ukifika kwa ama unaenda kijiji kimoja tu Makitorio, unakuta Makitorio sijui 1, Makitorio 2, ziko nyingi nyingi sasa hivi si sita, na sehemu nyingine huko mbele mbele huko polini hata majina nimeshasahau. Kwa hiyo unafika kule kuna mtu anakuambia bwana, mimi niko na mgodi hapa, mwenzangu yuko na mgodi hapa. Unakuta maduara, yani hii duara hili duara lile pale, lakini unakuta duara hili mwenzake anapata madini, duara hili hapati. Anaamini yeye amerogwa, kumbe sio kila nani amerogwa. Yeye kuto tu kufuata hizi categories ama hizi njia tano ambazo naweza kuelekeza. Unashangaa mtu anamuelekeza bwana, fanya hichi, fanya hichi, fanya hivi, unaenda kufuata. Kwa hiyo kuna mambo ambayo usipoyajua yanaweza kawa sababu ama yanaweza kachangia ukakosa kupata madini ama ukakosa kupata dhahabu zilizokuwa nzuri ama za kwenda kukusaidia ukapata kipato. Jambo la kwanza ni ujue jinsi gani unaweza ukafungua mgodi. So sawa, ujue jinsi gani unaweza kufungua mgodi. Ukishajua dawa gani uzifanye ama namna gani ufanye mgodi utaweza kufunguka, basi wewe njia ni rahisi, yani ni miongoni mwa sababu ya kupata madini katika mgodi uliokuwa nao. Lakini njia ya pili, ujue jinsi gani ya kuwafungua wale wachimbaji wako. So sawa, hata wewe bosi ama Mwenye pesa, mfano kwamba unaonekana wewe ni mdhamini sasa hivi, labda wewe ndo mwenye duara, hata kama wewe usihusike, lakini kumbuka yule anaingia kwenda kwenye duara, ama wewe unaenda kuchimba labda hizi safaya, mfano labda hizi sio za mwamba hizi ama za veni ni yoyote, au za vile vya kikalia sijui vya kukalia vile, ambao kwa nyinyi wachimbaji unakuwa unaelewa zaidi, kwa sababu unakuta una madini mengine, unakuta labda ukichimba hapa unaonana na veni au mkanda, unakuta sehemu labda kuna ndio unatoa madini. Kutoka hapo uende unachimba chimba, unaona sehemu nyingine unaweza kutoa vikokoto kokoto, unaweza kupata madini mawili matatu. Lakini kuna wengine washangae kila akifika pale kwenye nani anatoa labda anza akatoa labda ametoa madini, anashangaa anaona tu marodi light mengi, ma green tourmaline ndo mengi. Yaani anaona tu madini ambayo sio kwa na hela tu kila siku. Mwenzake anaenda hapo hapo, unashangaa kachimba sehemu kaonana na green garnet, kaonana na ruby, kaonana na madini mengine ambayo mazuri zaidi ambayo anaweza akamsaidia aenda akapata pesa zaidi na zaidi. Kwa hiyo nini ninachotaka kukwambia, ukishawafungua wale watu wako wakiwa hawana mikosi, hawana nuksi, hawana majenaba, unakuta wengine mtu anaenda kuchimba madini, hasa madini yenye asili ya vito, mfano kama ruby ama almasi sijui na nini. Mfano watu wakwambia hamna mtu anaweza akachimba almasi akapata bila nguo yake kuchanika. Unaweza ukajiuliza hiyo ni jambo kwa nini? Kwamba sio lazima nguo ichanike utoke na maviraka. Huwezi kupata ruby ama madini makubwa, mfano kama hivyo tanzanite, madini labda nani hizi almasi, pasina kuwa mwenye akili timamu kichwani, ujue nini ufanye nini uache ndio uweze kupata. Kwa hiyo unapowatengeneza wachimbaji wako vizuri, unapoamini, kwa sababu wale watu wanakuja kila mmoja na nyota yake, kila mmoja anakuja na harufu yake, kila mmoja anakuja na aina yake fulani ya nuksi kutoka kwao. Kwa hiyo unapowachukua watu wako, hebu wagee dawa moja, wagee manukato aina moja, wagee aina moja, ina maana wale majini au mahadimu wa pale wanapokuja watakuja kuwaona wale watu, wakiona kutoka aina moja au watawasaidiana, harufu ile inakuwa nzuri zaidi. Lakini kuondosha majini wabaya katika mgodi wowote kuna majini wa aina tatu. Kuna majini yanaitwa tabii, lakini wana madini ambao wao wanajiita wao wandawazimu tu, hawataki kufuata, hao wanaitwa maumar. Alafu kuna majini wengine wao hawaelewi kokote, wanakaa tu. Hata binadamu wapo hivyo, yani ikisikia Simba imeshinda watafurahi, wakisikia Yanga imeshinda watafurahi, wakisikia zote zimefungwa wanafurahi, yani wao wako hivyo. Kwa hawa ni majini ambao unaweza ukawatumia, ama mahadimu unaweza ukawatumia, sio lazima uonane nao, lakini kuwa kwako wewe pale, wao ama mahumari wanaweza kukusababisha unashangaa mtu unachimba unachimba unachimba, ukipata dini lina mabubbles, lina makreki au ndani limeungua ama limevunjika. Unashangaa hata kama ukienda kufanyia cutting ile haupati hata gramu 3 au upate hata 0.7 uweze kuuza. So sawa. Lakini kuna muda mwingine watu wengi wanakuja kufeli katika kuosha. So sawa, mtu anaweza akachimba akaona na kokoto nzuri, anaona kabisa hapa mimi nikija kuosha mawe nakuja kupata. Lakini anakuja kufanywa tu ujinga tu na majini wabaya ama binadamu wenzie wanakuja kuondosha madini na kuja anakosa. Lakini la mwisho ni kufanya kurudisha maumar ama kushukuru kwa kile ambacho umekipata. Usitegemee leo umepata labda dini labda gramu 1, unaamini umeenda kuuza kwako umepata labda 2000 3000, umerudi zako pale unapata tena madini mengine pasina kuonekana umetoa shukrani ama kuaga vizuri ama kutoa aina fulani, kwa sababu kuna uwezekano labda wewe ulienda na dawa yako. Kwa mfano ziko dawa ambazo nilikuwa nimeelekeza, unaweza nimeelekeza baadhi kwa masomo yaliyopita, ukiandika ile kwenye ngozi ya kondoo kaika pale, yale majini yanaondoka. Sasa sawa, watakimbia. Lakini wewe ushamaliza kuchimba, warudishe wao wenyewe nyumbani kwao. Usitegemee eti wewe leo umetengeneza hapa sasa hivi, umeondoka, wao umewapatia shida, watajua wenyewe jinsi gani wanaweza kurudi ama wasirudi baadaye. Baadaye ukija hawawezi kukubali kushirikiana na wewe. Hii mimi Mwalimu Libuka ni NADUA Online TV, tutakuja kufundishana jinsi gani ya kuweza kupata madini namba 2 kwa kupitia hapa hapa NADUA Online TV. Usikose vitabu vyangu mbalimbali kwa kuweza kujifahamisha njia mbalimbali. Kwa mfano kuna kitabu kinaitwa Ngome ya Tiba, tumefundisha jinsi gani ya kuweza mambo swala haya madini, na vitabu vingine ambavyo vipo vimeelekeza. Kuna vitabu vingine ambavyo vingi ambavyo vimeelekeza, lakini kuna kitabu kabisa kinaitwa Maajabu ya Mgodini, Uchawi wa Madini na Maajabu ya Mgodini. Hichi ni kitabu kabisa kinaelezea masuala mbalimbali ya masuala ya madini, mambo ya dhahabu, inakufundisha masuala mengi sana, ambayo ni kitabu ambacho kinakuelekeza mambo mengi, sijui mambo ya matindo, madudu gani utafanyaje, utafanyaje. Yani ni elimu kubwa kabisa kuhusiana na masuala ya madini, kwa sababu nashukuru Mwenyezi Mungu, Allah amenijalia kidogo kufahamu, kwa hiyo na mimi lazima na wewe nikuelekeze. Lakini hizi njia ambazo nikuelekeza nyinyi hizi tano ni njia ambazo nimezifanyia majaribio sehemu nyingi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametia Taufiki, kwa sababu ziko njia ambazo nilielekezwa na mashehe, lakini ziko njia ya mwenyewe Mwenyezi Mungu amenijalia kuzifahamu kwa njia ambayo mimi mwenyewe naijua nilipata vipi. Kwa hiyo wewe usikose kupata vitabu vyangu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kujipatia masomo mbalimbali wewe mwenyewe kokote ulipo, lakini unaweza ukapata vitabu kwa njia ya ofa kwa 150,000 ukapata vitabu 8. Lakini kwa nyinyi ambao mlikuwa nje ya Tanzania mnaweza kupata vitabu kwa njia ya PDF. Lakini usikose kama unasumbuliwa pressure, unasumbuliwa na sukari mwilini kwako, unasumbuliwa na maradhi mbalimbali ambayo labda tezi dume, unataka uzazi, ngozi, unasumbuliwa nywele na mambo mengine, unaweza ukampigia Bi Zainabu kwa 0713 81 85 86. Lakini kwa wale ambao wanahitaji tiba mbalimbali, dua mbalimbali, utanipigia mimi mwenyewe Mwalimu Libuka, naweza nikakupa maelekezo ama nikakuelekeza ama nikakufanyia kokote ulipo, unaweza ukapata maajabu makubwa sana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Niwaambie, kuchangia Nadu Online TV vifaa na masuala mengine ni jukumu lako wewe na mimi, kwa sababu mimi kazi yangu ni kufundisha, lakini wewe kazi yako kujifundisha. Kwa hiyo lazima uhakikishe darasa letu linaendelea kuwa zuri zaidi na kufanya masuala mengi zaidi. Kwa hiyo kupitia namba ambazo unaziona katika hii Nadu Online TV unaweza ukachangia mchango wako hapo popote ulipo. Kwa wale ambao mtakuwa mbali na Tanzania, unaweza nikaelekeza majina ya kibenki au kutumia vitambulisho. Lakini kwa wale ambao watahitaji namba za M-Pesa huko labda nje ya Tanzania, unaweza ukanipigia, unaweza ukaituma kwa 0783 86 55 94. Majina yangu ambayo yanaingia ni Rashid Libuka, Nadu Online TV, amani pamoja katika tiba sahihi. Salamu alaykum wa famikum.